Hello. Kwa majina naitwa Zubeda Kayanda. Mimi ni mjasiriamali ambaye ninatengeneza bidhaa mbalimbali kama vile mafuta ya mgando, lotion, natengeneza scrub, natengeneza sabuni, natengeneza vitu vingi sana. Nikisema nianze kuvielezea hapa, muda wetu ni mchache sana. Lengo langu kubwa siku hii ya leo ni kukufahamisha wewe Mtanzania mwenzangu ambaye unanitazama juu ya matatizo mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika jamii yetu. Huwa ni fursa. Kila tatizo ambalo linatokea katika jamii yetu huwa sisi kwetu ni fursa. Wafanyabiashara wengi wametumia matatizo yetu kwao kuwa fursa na pia kufanya wao wapate kipato. Kwa mfano, mama ntilie. Mama ntilie ameona kabisa hapa kuna duka la nguo, ameona kuna gereji, ameona kuna mafundi sofa, lakini hamna huduma ya chakula. Hapo ndipo alipoamua kuweka chakula ili kuwauzia wale wahusika. Ina maana ametatua kabisa tatizo lilokuwa pale katika ile jamii, lakini kwake yeye ni fursa ambayo imefanya imuingizie kipato. Tutolee mfano mwingine kwa Bakhresa na Mohamed Dewji. Wao waliona kabisa kuna matatizo ya upatikanaji wa unga ngano nchini kwetu. Wakaona bora waanzishe viwanda kwa ajili ya kukobolea na kusagia ngano. Hivyo mpaka dakika hii bidhaa zao tunazitumia. Ina maana kabisa wao wametatua tatizo la nchini kwetu, lakini pia kwao ni fursa ambayo inawaingizia kipato. Katika hizi fursa kuna fursa za kutumia mtaji mdogo na pia kuna fursa za kutumia mtaji mkubwa. Tukiangalia kabisa kwanza kwenye fursa ambazo utatumia mtaji mdogo. Fursa hii utaangalia katika jamii yako wewe kwamba eneo unalokaa hamna genge, basi utatengeneza genge, utaweka hapo watu, badala ya kufata umbali mrefu hizo bidhaa, basi wewe utakuwa umewasogezea bidhaa karibu. Kwa hiyo utakuwa umetatua changamoto yao, lakini pia ni fursa kwako kwa ajili ya kupata pesa. Tukienda kwenye fursa ya mtaji mkubwa, unapoishi mazingira yanayokuzunguka kuna shida ya maji, una mtaji mkubwa, basi una uwezo wa kuchimba kisima, ukasambaza mabomba na kuwatoza pesa kwa kila mwisho wa mwezi. Utakuwa umetatua changamoto katika jamii yako, lakini pia umefanya ni fursa inakuingizia kipato. Pia yote hiyo kama haitoshi, unao uwezo wa kutengeneza mkokoteni, ukatafuta madumu ya maji, ukafata maji mbali, ambapo utaenda kununua dumu shilingi 100 mpaka shilingi 200. Kwa makadirio ya biashara yetu ya maji kutumia mkokoteni na madumu. Mkokoteni kwa kawaida huwa unaingiza madumu 6 mpaka 8. Tuchukulie kwa hesabu ya chini kabisa ambayo inatumia madumu 6 tu. Madumu 6 ina maana utaenda kuchukua maji, utakuja kuwauzia watu kwa shilingi 400. Ukiuzia watu kwa shilingi 400 katika madumu 6, ina maana kwamba utapata shilingi 2400. Tuwekee una wateja wako 10, yaani wateja 10, kila mteja mmoja unampelekea trip moja. Ina maana wewe kwa siku utakuwa unaingiza shilingi 24,000. Utakapoingiza shilingi 24,000, utapiga mahesabu. Shilingi 6,000 kwa ajili ya kuchotea maji, shilingi 8,000 utakula kwa siku. Yaani kwa siku wewe weka tu kula yako shilingi 8,000. Alafu ile shilingi 10,000 basi wewe weka ndio akiba yako. Ukija ukipiga mahesabu kwa mwezi unapata 300,000. Kwa maisha ya sasa hivi 300,000 ni pesa nzuri sana ambayo inaweza ikakuingizia kipato, kwa maana una uwezo wa kutengeneza biashara nyingine pembeni. Kwa hiyo wewe huku utakuwa tayari umeshapata kipato kikubwa zaidi ya kile cha mwanzo. Hizi ni fursa chache tu ambazo nimekupatia siku hii ya leo. Endelea kuwa na mimi ili upate dondoo mbalimbali za fursa. Ulikuwa na mimi Zubeda Kayanda au Malkia wa Kisukuma. Leo nikuache na usemi mmoja tu. Changamkia fursa, usiishi kizembe.